Nataka nikwambie tu kwamba nini maana ya kufunga. Kwa hiyo kama ninaingia kwenye haya maombi, lazima nijue kwamba nini maana ya haya maombi ambayo nimeanza leo. Nitakapojua maana yake, ina maana itanisaidia kuomba kwa bidii. Haleluya! Na kumtafuta Mungu kwa bidii. Kufunga ni kuacha kula wala kunywa kwa muda fulani kwa ajili ya kusudi la kiroho. Kwa hiyo kama unatakiwa kufunga, nini kinatokea hapa? Ina maana tayari umeshaacha chakula na hata kunywa kwa masaa fulani, kwa sababu nikila nikinywa nikashiba, hata uwezo wa kuomba hautakuwa na nguvu. Nitakapomwita Mungu, nitakapomsogelea, naweza hata nikamsogelea kwa mazoea. Amen. Naweza nikamsogelea nimeshiba. Kwa hiyo siwezi kueleza ile haja ninayoitaka Mungu afanye kwa ujasiri na kutoka ndani. Lakini nikifunga napata unyenyekevu. Nikimsogelea ninaenda nikiwa na moyo wa unyenyekevu. Nikipiga magoti tayari ndani yangu kuna unyenyekevu kwamba Mungu, niko hapa, mtoto wako naitwa Esther, nimefunga Mungu kwa sababu 1, 2, 3, 4. Na Mungu anakusikia. Haleluya. Na Mungu anakusikia. Sio kwamba ukila au ukinywa Mungu akusikii. Huwa anasikia. Lakini kuna baadhi ya vitu umemuomba ameshindwa kufanya, si ndio? Umemuomba mpaka leo hujajibiwa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuanguka sasa kwamba Mungu, mimi ninakuja. Nimeshasikia mbiu, nimeshasikia nabii amesema, basi mimi ninamfuata kiongozi wangu kile anachosema. Kwa sababu siku zote baba hawezi kumpoteza mtoto. Amen. Baba yako hawezi kukupoteza, si ndio? Baba yako atafanya vitu kwa ajili ya faida ya maisha yako. Kwa hiyo hata unapofunga kwa sasa, ina maana kwamba ule muda unaoutenga, leo tumekusanyika tuko wote hapa, lakini kesho kuna watu mtakuwa maofisini, wengine mtakuwa kwenye biashara zenu, wengine mtakuwa kwenye mizunguko. Lakini cha muhimu ni nini? Ni kuzingatia, sitakiwi kula na kunywa. Natakiwa niwe mwaminifu masaa yote 12. Na ule muda ambao ni wa lunch hour ambao tumeuzoea, mnakwenda kula na kuongea, tumia huo muda vizuri. Tafuta mahali, soma neno. Amen. Soma neno. Soma neno, zungumza na Mungu, omba kidogo. Ukiona wanakubana, mimi nawaambiaga watu, Mungu anatafutwa kila mahali. Naweza hata nikaingia toilet sekunde chache tu nikazungumza na Mungu, kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Yeye ni kama hewa, anapatikana kila mahali. Kokote utakakokuwa ukimuita atakusikia. Haleluya, haleluya. Mnanielewa? Naeleweka? Naeleweka? Watu wengi leo tumeshindwa kabisa kufunga kwa sababu ya kuhalalisha baadhi ya vitu na baadhi ya mambo fulani. Nimetangaziwa kufunga ndio, lakini wewe ndani yako unasema prophet amesema tufunge masaa 12. Mimi hicho kiwango siwezi. Mimi siwezi. Kwa hiyo mimi nitafunga, lakini kwa staili yangu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nitafunga, ikifika saa 4 nitapata kamaji kidogo. Ikifika saa 8 nitapata kajuisi kidogo, ili mradi nihakikishe kwamba na mimi nimefunga. Napenda nikwambie, hapo utakuwa unapoteza muda. Nabii na aposto walipotangaza kwamba tunatakiwa kuingia kufunga na kuomba, tayari wao wameshaona matokeo ya haya maombi. Amen.
Neema ya kuona kila kitu. Napenda nikwambie leo kama hujui. Wanaona kila kitu. Anaweza akakuona asikwambie, labda ni Mungu hajaruhusu kwa muda huo, lakini wanaona kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dhamiria wewe kutoka leo kwamba mimi nimeshasikia. Ndiyo mwili wangu ni dhaifu, ndiyo mimi sijawahi kufunga, ndio mara yangu ya kwanza, lakini Roho Mtakatifu niwezeshe, nitakuwa mwaminifu. Amen. Amen. Kwa sababu ndani ya uaminifu utakaoonyesha si kwa faida ya nabii wala kwa faida ya aposto, ni kwa faida yako. Maana baraka na miujiza inapotokea haiji kwetu. Amen. Wamepanga. Wewe ni mwanamke, usikae kwenye ndoa. Kusudi lao, malengo yao ni kwamba wakutoe. Lakini kwa sababu umewawahi, unashangaa wewe unatulia kwenye ndoa. Na yule adui yako yeye ndo anatoka. Baadaye anakuja anaanza anakuuliza, kwani wewe imekuwaje? Unaambia kwani nini? Mwenzio nilienda kuchukua matembe ili utoke. Haleluya. Haleluya. Adui anapanga. Kila siku kuna mipango, kuna ratiba, kuna vitu vinapangwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo nabii anapotangaza, aposto anapotangaza, ni kwamba tayari wao wameshaona mwaka 2020 ukoje. Amen. Kwa hiyo ni wewe kujiweka sawa sawa kwamba mimi najiweka sawa. Mwaka wangu ambao umefungwa ninaufungua. Natangaza baraka, natangaza mafanikio, natangaza ushindi. Amerika naenda, dunia nzima nitafika. Haleluya. Haleluya. Unawawahi, ni vizuri. Hii nakupa hekima. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, prophetess ananipa wisdom word. Ni vizuri kumtangulia na kumwahi adui yako kabla hajakuwahi. Umeipata hiyo? Umeipata hiyo? Kwa hiyo wewe unamtangulia mipango yake, mikakati yake, kila ambacho amekupangia unashangaa kinakuwa hakuna. Mwisho wa siku wanageuka wanakuambia kwamba wewe ndio mchawi, wewe ndio Freemason, sijui wewe ndio nani. Watakuita majina yote kwa sababu wameshindwa, na ushindi unakuja juu yako mchana wa leo. Utakapodhamiria kufunga, pokea ushindi kila eneo la maisha yako. Haleluya. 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 Msomaji wangu naomba utafungua Matthew 4:2.
Kitabu mlango wa 4 mstari wa 2. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Haleluya. Akafunga siku 40. Mwisho akaona njaa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Kwa hiyo kufunga hakujaanza leo wala jana. Ukianzia kwenye kitabu cha Kutoka tunamuona pia kwamba Moses alifunga pia 40 days. Na Moses akarudi tena akafunga 40. Kwa hiyo Moses alifunga 8 days, si ndio? Kwa sababu tu ya kutaka kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Haleluya. Haleluya. Yesu alimaliza safari yake. Alianza day 1 mpaka akamaliza 40. Kwa hiyo zingatia, usije ukala chochote. Kwa nini nasema hivyo? Narudia tena, ni kwa faida yako. Na ni kwa sababu pia mbingu tayari iko wazi Mungu kukusikia na kukujibu. Usije ukapishana na baraka zako. Haleluya. Haleluya. Yesu aliona njaa siku ya 40. Lakini wewe mwenzangu, yamkini kuna kikwazo kinaweza kikainuka hapa katikati. Na unajua nikwambie kitu, siku ukifunga majaribu ni mengi. Unaletewa vitu vizuri vitamu ambavyo hata uko umewaza. Mtu anakuja tu unashangaa, ehe, rafiki yangu leo nimekuletea pizza bwana.
Na ukiangalia hiyo pizza hujaila mwezi mzima, unasikia ndani kunaanza nile nisile, nile nisile, nile nisile. Hapana. Haleluya. Hapana. Kubali kushinda. Yesu naweza kusema kwamba asingekubali kufunga zile siku 40, sidhani kwamba kama tungeona maajabu na mambo aliyoyafanya. Tunakubaliana? Sidhani kama angeweza. Yesu asingekubali kufunga zile siku 40, sidhani kama angeenda msalabani kutuokoa mimi na wewe. Haleluya. Sidhani kama angeweza. Lakini kwa sababu alikubali, leo mimi na wewe tumekusanyika hapa. Kuna wakati pia Yesu aliwatuma wanafunzi akawaambia, nendeni, nimewapa amri, haleluya, ya kukanyaga nge na nyoka, mtakaowafungua, mtakaowaombea watafunguliwa. Na kweli wanafunzi wakaenda. Kilitokea nini? Pambana na pepo, toka stoki, toka stoki, toka stoki, toka stoki. Pepo limegoma. Yule mtu akarudi, yule mama akasema, nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, wakashindwa kumponya. Amen. Wakashindwa kumponya. Yesu akanyosha tu mkono pa, kijana akapona. Wanafunzi wanaanza kuulizana, kwa nini, nini kinatokea? Sio nini. Yesu alikubali kufanya maandalizi ya kile atakachokwenda kukipitia na atakachofanya katika hiyo miaka 33 aliyoishi chini ya jua. 1 Samuel 14:24 to 48. Daudi alikuwa amepatana na watu. Haleluya. Daudi, he was a leader. Na kama leader ana kazi ya kuongoza watu. Sauli, si ndio? Sauli. Na kama Sauli yeye ndo ana uwezo wa kuongoza watu. Kwa hiyo nini kinatokea? Tumeshapatana. Mtu asile wala kunywa. Tunakwenda vitani. Amen. Tunakwenda vitani. Na hatutakula mpaka tumerudi tukiwa na ushindi. Watu wote wakasikia, watu wote wakatii. Lakini mtu mmoja aitwaye Jonathan, kwa sababu ya ulafi na tamaa, haleluya, akavunja kiapo, akavunja mapatano, akavunja makubaliano. Haleluya. Akaenda akaonja. Na anaposema alionja, sio kwamba asali nyingi, ni kwamba tu nifanye hivi, si ndio? Tone tu, ncha kidogo, akalamba asali. Kitendo tu cha kulamba, immediately wakashangaa kwamba wameanza kupigwa. Haleluya. Wanashangaa wameanza kupigwa. Kwa hiyo inabidi Sauli aanze kuuliza, kwani nini kimetokea hapa? Ni watu si tumekubaliana, si tumepatana, nini kinaendelea? Akatoka, wakaenda kumuuliza Mungu. Walipomuuliza Mungu, Mungu akasema katikati yenu kuna mmoja ambaye amekiuka makubaliano. Nini kilitokea kwa Jonathan? Jonathan aliuawa pamoja na kizazi chake chote, wakafutika. Haleluya, wakafutika, hawakuonekana tena. Kwa zingatia sana, ndio maana ni jambo la kuzingatia. Zingatia sana kiongozi wako, baba yako wa kiroho alichokuagiza. Wao wanajua, wao wameona kesho yako, wameona hatima yako. Ina maana sote tunatakiwa kuwa na lugha moja, kauli moja, mbiu moja, kwamba ni kufunga, ni kufunga, lazima kieleweke. Lakini ikitokea ukaenda kinyume, yaliyompata Jonathan yatakurudia. Wao waliuawa kimwili, lakini wewe je, nini kinaweza kuuawa kwenye maisha yako? Utashangaa vitu havitaenda, vitu vitakufa. Mungu ameandaa mambo mazuri sana mwaka ujao, lakini utashangaa wewe huwezi kupokea. Watu ambao waligundua siri.
Kufunga na kuomba na wakapata matokeo. First Samuel 4, 4, 4, 4. Tunaweza kumuona Ana. Ana alikuwa ameolewa. Alikuwa ni mke wa kwanza wa Elkana. Haleluya. Lakini Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Kwa lugha nyingine tutasema she was barren, si ndio? Eh? No fruit of the womb. Hawezi kuzaa, amefungwa tumbo. Lakini Penina alikuwa na watoto wengi sana. Na Penina alianzisha uchokozi. Haleluya. Mwambie jirani yako uchokozi. Uchokozi. Penina alianzisha uchokozi. Alikuwa akimsema mwenzie usiku na mchana, akimsimanga kwa maneno makali. Unasikia Ana alikuwa akilia. Haleluya. Kama ilivyo leo kwenye maisha, mama yangu, dada yangu, umekuwa tasa, huwezi kuzaa. Mume wako anaweza akakupenda kama Elkana, lakini wako akina Penina, si ndio? Wako akina Penina, mother in law, sister in law, brother in law, na hata ndugu zako pia, si ndio? Na hata ndugu zako wanazungumza, wanaongea, hawakupi amani. Mwanamke gani anajaza choo, anamaliza pesa ya kaka yetu, si aondoke tu. Amen. Si aondoke tu aende. Unakuta haya maneno yanakuumiza, unalia, huoni njia, huoni msaada, unamtamani Mungu, unamtafuta Mungu, ameshindwa kuonekana. Ana alilia kama wewe. Haleluya. Ana alilia kama wewe. Lakini uzuri alipata mume mzuri aliyempenda, akajua kumfariji. Haleluya. Haleluya. Lakini mchana wa leo, mwanamke uliyeko hapa ambaye unatafuta mtoto, napenda nikwambie hivi, kataa kufarijiwa. Haleluya. Kataa kufarijiwa. Faraja zina mwisho. Faraja zina muda. Huyo mume atakukumbatia, atakupenda, atakutuliza kama Elkana. Elkana anamtuliza, kwani yeye ana watoto? Haleluya. Si ana watoto? Tayari ana watoto. Alafu anakutuliza wewe utulie, moyo wako utulie, wakati hicho kitu huna na wewe ndo unasemwa. Haleluya. Haleluya. Usikubali kufarijiwa. Unayenisikia mchana wa leo, usikubali. Unajua nini Ana alifanya? Ilifika hatua neno la Mungu linasema Ana akakataa kula na kunywa. Sio kwamba chakula hamna, Elkana alikuwa tajiri, lakini ilifika wakati akakataa, akajikana. Rika popo shanta rabosiki. Usikubali kuzuiliwa. Haleluya. Usikubali mtu yote akuzuie. Usikubali mtu yote akutukane. Usikubali mtu yote akusimange. Usikubali mtu yoyote ainue chochote juu yako. Wewe ni wa thamani sana. Mungu anakuwazia mema. Kuna mahali anakupeleka, kuna mahali anakupeleka, kuna njia anatengeneza, kuna mlango anafungua, kuna majibu anaachilia, kuna upako anaachilia, kuna nguvu anaachilia. Haujaolewa utaolewa, haujasoma utasoma, umefeli maisha utafanikiwa. Yataraboshi. Hata wewe unayetutazama mchana wa leo kupitia Facebook, kupitia YouTube, napenda nikutie moyo. Mwanamke uliyefungwa tumbo, umekuwa ukilia ukiteswa kwenye ndoa, nakwambia mchana wa leo yuko Mungu anakwenda kufungua tumbo lako, hautabaki jinsi ulivyo. Shatarabosi. Daniel 9:2. Tunaweza kumwona Danieli. Danieli walikuwa wamechukuliwa utumwani, walikuwa wamekaa Babeli wakiwa ni watumwa. Haleluya, wakiwa ni watumwa. Hakuna kifungo kibaya kwenye maisha kama kuwa mtumwa. Haleluya, kuwa mtumwa. Utumwa una aina nyingi sana. Yamkini wewe ni mtumwa katika hiyo ofisi unayofanya kazi. Kila mtu anakufanya wewe ni kanyagio.
Wanakukanyaga, wanakudharau. Danieli, neno la Mungu linasema Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua utumwa wao ulikuwa unaishia miaka 70. Kwa nini bado tuko kwenye utumwa? Akasema no, hapana. Anasema akaingia kulia na kuomboleza na kufunga. Haleluya. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Mungu akatuma Angel Gabriel. Gabrieli aliposhuka akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipotia nia kuomba na kunitafuta, nimeshasikia. Akatoa maelekezo. Haleluya. Kutoka utumwani Danieli akaenda akawa mkuu. Haleluya. Twende kwenye faida za kufunga. Number 1, God gives you victory over temptation and war. Matthew 14:1-11. Tunaona kwamba kupitia maombi ya kufunga zile siku 40 yalimfanya Yesu akashinda majaribu yaliyokuwa mbele yake. Haleluya. Aliweza kumshinda shetani alipomjia ili amtoe kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Anasema ndipo shetani akamwacha, malaika wakaja wakamtumikia. Kwa hiyo utakapoomba na kufunga kwa uaminifu maombi haya ya siku 21, kitu cha kwanza ambacho Mungu anaachilia juu yako 2020, malaika watakutumikia. Haleluya. Malaika watakutumikia. Hakuna kitu kizuri kama malaika wakikutumikia na kutembea na wewe. Hauwezi kosea, hauwezi potea. Wewe kwako kila siku ni ushindi. Haleluya. Na kila jaribu linalokuja utaweza kushinda kwa sababu wao wapo, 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 hawatoki. Haleluya. Pia maombi ya kufunga yanakupa kibali. Hapo tutaunganisha na point B. Maombi pia ya kufunga yana break protocol, yanavunja sheria. Esther 2:17. Naye Esther akapata kibali kuliko wanawake wote, hata mfalme Ahasuero akamfanya kuwa malkia kuliko wanawake wote. Haleluya, haleluya. Lakini hiki kibali hakikuja tu hivi hivi, kilikuja baada ya kusikia taarifa kwamba wako katika kuuawa. Naamani ameshatangaza mpango ili awaue na kuangamiza. Aliposikia mwanzo alisita, akasema hakuna mtu anaruhusiwa kumwendea mfalme kama hajanyoshewa fimbo. Nikienda sintauawa. Lakini mjomba wake alipomwambia, usipokubali wewe, usizanie kwamba sisi tutakufa. Mungu atatuinulia mtu, lakini wewe utakufa na nyumba yako. Esther aliposikia akarudi, akatuma mjumbe akasema, mwambieni Mordekai tuingie maombi, tufunge siku 3. Nikiuawa nife, nikipona nipone. Haleluya. Lakini kilichotokea baada ya kumaliza siku 3, akatoka kwenye ua wa uani, anasema akatokea. Alipotokea mfalme akanyoosha fimbo ya dhahabu. It breaks protocol. Esther alivunja sheria. Sheria ya mfalme ilikuwa hawezi kuonwa mpaka siku 30 zipite, lakini Esther akaingia. Utavunja sheria ya ukoo